Mama we.
Makosa.
Kumekucha, kumekucha.
Kwani kutani wapi?
Samahani mamangu. Hapa ni wapi?
Wewe, hiyo ndo salamu? Mbona una adabu sana we kijana?
Nisamee mama yangu, mimi nimepotea, kwa nilikuwa naomba unielekeze kidogo, nimechanganyikiwa, siko sawa.
Nikuelekeze nini?
Hapa ni wapi?
Hapa Mtwara Masasi. Mtume. Kijana, hujui kusoma kweli sawa, lakini hata hizo korosho hao wanaotengeneza uoni.
Blaza, lete kibegi nikurudishe ulipokuwa.
Mama
We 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 we. E Mungu wangu we, vijana wanachanganyikiwa bado watoto wadogo. Wewe ulichodhulumu rudisha. Hata na wenge sana. Atakuwa amedhulumu tu huko.
Oa brother. Oa, simama mara moja.
Aje usafiri? Mimi na mzigo hapa kaka, siwezi kupakia. Labda ndugu yangu hapa.
Mimi mwenyewe chuma haina kitu. Ingekuwa ni ile Phoenix ningebeba.
Unanichanganya bana. Sasa usafiri hapo baskeli. Hapa ni wapi?
Hapa Mboka.
Mboka ndo nini?
Unamuelewa?
Tabora mzee.
Tabora? Eh. Nimefika nikuwepo da.
Mtu wa da uwe wewe. Watu mtu akitoka da sisi tunamfahamu mtu hata anavyovaa.
Kwa mimi sikuwa da.
Ah, wewe mshamba tu uko da uko unafanya kazi gani?
Bro, mimi nauza furniture. Ofisi yetu inaitwa Star Furniture, tupo Namanga Mbuyuni pale Dar es Salaam. Tunauza viti, meza na makabati kwa bei nafuu. Na vitu vya ofisini vile tunauza, lakini pia tunafanya delivery nchi nzima. Nadhani hiyo kampuni hata nyewe wenyewe mnaijua.
Sisi tunaijua hiyo kampuni haiwezi kuajiri mtu kama wewe. Au unasemaje?
Yaani kaka, Star Furniture na huyu mbingu na ardhi.
Yaani tofauti. Wewe kama unataka stand ya baiskeli ile pale.
Blaza, nipe kibegi nikurudishe ulipokuwa. Unavyokuwa mbishi, nitakupeleka Sumbawanga nikakule nyama.
Hakuna ashindwe.